Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Matumaini yangu makubwa umzima wa afya na tumesherehekea vizuri Krismasi na Boxing Day. Sasa leo ni siku nyingine ambayo ni tarehe 27. Moja ya story ambayo nimeamua kukusogezea wewe ni baada ya King wa mziki huu ambaye ni Alikiba kuwaijia juu na kuwachamba mameneja wa Diamond Platnumz baada ya kutoa listi ya wasanii 10 bora mwaka 2022. Lakini BABUTALE bana yeye alitoa listi yake akamtaja msanii wa kwanza kabisa ambaye ni Diamond Platnumz, nafuatiwa na Zuchu, Mbosso Khan, Mshedede, Nandy, Rayvanny namba 5, Marioo, Harmonize namba 7, Jux namba 8, Jay Melody namba 9, Lava Lava namba 10. King hayupo kwenye listi ya BABUTALE. King kama King mwenye wimbo wa taifa ambao watu wanasema na wimbo wa taifa. Lakini yeye Salama SK yeye alitoa top 10 yake ambao ni wasanii bora kabisa 2022, huku akianza na Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo, Rayvanny namba 5, Jay Melody namba 6, Alikiba King huyu akaingia kwenye listi ya Salama SK akiwa ameshika namba 7, huku Nandy akiwa ameshika namba 8, Lava Lava akiwa namba 9, Harmonize mwenyewe akiwa ni namba 10. Harmonize alikuja akajibu asante kwa kumuita Messi. Namba 10 anapenda kuivaa Messi. Lakini Alikiba sasa yeye hajapendezwa na kitendo hicho cha kulenki wasanii, wakauliza ni kina nani hawa mpaka wanaamua kulenki wasanii. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Alikiba Official amekuja na kuandika ujumbe huu hapa mkubwa, yani waraka wa amani. Amekuja na kuandika hivi: I think mmeshajulikana, kama ni lazima mchokonolewe ndio mfocus ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimburu. Oh, mjomba Kimburu tena nani huyu? Mjomba Kimburu, mjomba Msumali. Oh, mjomba Kimburu. Asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri from your heart. Oh, anawajua vizuri kutoka moyoni. Akaendelea kwa kusema hivi King Kiba, Sisumbuki tena. Sisumbuki tena kwa sababu mtu ukishamjua bana husumbuki tena. King anasema hasumbuki tena, yani hamsumbui. Akaendelea kwa kuandika hivi: najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni King. Oh, King akiongea sisi ni kina nani tubishi? Kwa sababu yeye ni King. Tena King wenu, msije mkasema wa polini wakati ni wewe ndio wa polini. Oh, sasa hapa ni nani wa polini kati wa BABUTALE, Salama SK? Oho, jamani mambo ni mengi. Tena mmekaa kikao kujadili na kulenki wasanii. Tena mmekaa kikao kujadili na kulenki wasanii. Who are you? Oh, nitaongea jambo lenu likiisha. King kasema ataongea jambo lao likiisha. Yani show ile ya tarehe 31 tunafunga mwaka, huko tukifungua mwaka. Kodi ngumu sana hii. Lakini akasema hivi, haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. I have nice show. Oh. Amewachokonoa vya kutosha, anawatakia show njema, yani anawatakia show iliyo safi kabisa. Amewapa baraka zote King bana. King amezungumza mambo mengi sana. King Kiba huyu kupitia ukurasa wake wa Alikiba Official. Lakini mambo ni mengi. Alikiba nadhani amechukizwa na kitendo hicho cha wawili hawa kutoa kuandika wasanii wao pendwa kabisa ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Lakini wadau na wenyewe wamekuja wakaongelea issue hii huku kila mmoja akiandika kwenye uwanja wa komenti. Komenti ni nyingi sana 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 sana, yani sana. Na sisi tukasema acha tuzipitie komenti hizi ili tuweze kushare mawazo. Au huyu hapa Mwijaku yeye alishuka kwenye uwanja wa komenti akasema hivi: naam mfalme, hawa wazee ni wapumbavu, wapumbavu, wapumbavu. Inapaswa tutukane kila siku, kila kukicha. Mfalme ni mmoja tu, Na kuomba usiwachokonoe tena basi. Oh, Mwijaku anasema King ni mmoja tu, eh? Usiwachokonoe mfalume, nyamaza. Hayo ni maneno ya Mwijaku, chawa mkubwa kabisa sasa hivi wa Diamond Platnumz, amekuja na kusema hivyo. Usiwachokonoe. Lakini Soudy Brown yeye alikuja akasema hivi, kuna mtu amehaki hii akaunti, huu ukurasa wa King Alikiba. Unaona, wataalamu wa Cuba wanasema huu mwandiko sio wa King. Oh. Baada ya kuchapia chapia akwambia hivi huu mwandiko sio wa King bana. J Maudaku yeye akasema ehe, akaweka emoji za kucheka. Lakini Karl Mastori yeye alikuja akasema hivi, mfalme kaongea, akaweka emoji za kucheka. Nafiki albamu imewanyamazisha, wanaogopa kukupa namba yako moja. Oh, wow. Albamu imewanyamazisha bana. Wanaogopa kumpa namba yake moja. Lakini huyu hapa Bongo Trending alikuja akaweka komenti yake akasema, akaweka emoji za kucheka za kutosha, akasema hivi, wewe naye ushazeeka, acha kutaka kiki. Oh, Lakini huyu hapa alikuja Bob Mastori naye akasema Kiba kachafukwa jamani. Oh, lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, Kiba kama limekukera usikae nalo ndugu yangu, nauza kamba za kujinyongea, ni nyepesi na ni laini, hazichubui shingo. Oh, unataka Kiba afe tena jamani. Lakini huyu hapa ni nini tena Ali mpaka unashindwa kuandika? Oh, ni nini tena Alikiba King mpaka umeshindwa kuandika? Ni kweli ukipitia alichokiandika ameandika akiwa anachapia chapia sana, sema unakuwa unamsawazisha kidogo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, japo nimechapia mtanisamehe. Oh, japo nimechapia mtanisamehe. Lakini huyu aliweka emoji komenti za kucheka akasema, samahani kwa hilo Jomba Kimburu ndo Harmonize au Samahani kwa hilo Jomba Kimburu ndo Harmonize au, akaweka emoji za kucheka. Maana yes ndo aliwajibu kuweka kwa zile listi. Maana si yeye ndo aliwajibu kwa kuweka zile listi, akaweka emoji za kucheka. Sema huyu baba ana maneno na majina vya ajabu, sijui anatoaga wapi, mara Sadala, Kigangura, oh, na kadhalika. Oh, sema huyu baba ana vimaneno na vimajina vya ajabu, sijui anatoaga wapi, akaweka emoji za kucheka, mara Sadala, mara Kigangura na kadhalika. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hii caption kaandika Shishi Boy. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake akasema, afu hujui kuandika King. Lakini huyu hapa King gani ambaye hajui kuandika maskini? Rudi shule. Lakini huyu hapa aliyechukua simu ya King arudishe haraka sana iwezekanavyo. Aliyochukua simu ya King arudishe haraka sana iwezekanavyo. Lakini King bwana, lakini bora umesema wewe bwana King, maana tukisema sisi tunaonekana wagomvi. Oh, bora umesema wewe bwana King. Wakisema wao bana wanaonekana ni wagomvi. Hiyo ndio ilikuwa story ambayo tumeamua kukusogezea leo tarehe 27 12 2022, tukiwa tumebakiza siku chache tu kufikia New Year. Tukifikia show ile ya Diamond Platnumz. Mambo mengi sasa hapa kati yameanza kutokea kama King amekuja kuwajibu hivyo. Na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kuisupport Safi Online, inakutakia New Year njema.